In this hour, tunaendelea na conversation that we've been having throughout the week, which is broken society. And today we're taking a look at something that definitely each and every one of us has experienced, but maybe at different degrees.
Yes.
Brayo, sale kwa mtoi.
Mhm. Ndio.
Unajua sale watoi wanacheza.
Mhm.
When you're growing up, you didn't really think that your body had issues, right?
Mm.
Like you didn't think you were too tall, you were too short, you were...
Yes.
But then there's one type of person, right?
Mhm. Mhm.
One type of kid who definitely knew that they were different from all the other kids.
Mhm.
The ones would be called Kanono.
Facts, facts, facts. Mhm. Pum pum.
In every neighborhood, there's a Kanono.
Mhm.
Ni ukweli ama uongo?
Ukweli.
Kuna mtoi hapo anaitwanga Kanono.
Mhm.
You do understand that that's body shaming.
Facts.
Yeah? Huyu mtoi, out of all the kids, umeona huyu mtoi alafu ukaanza kumuita Kanono. Unajua inamaanisha nini? In that child's head, umemwambia, you're different from all these other children. And your difference is your fatness. And it's so different that we're actually going to label you by your difference, which is Kanono.
Mhm. Yes.
11 minutes past 8 a.m. That's the conversation we're going to have. Body shaming. Do you know what it is? Have you ever experienced it? And by the way, does body shaming only happen towards fat people?
Good vibes only on VybezRadio.
You're locked on to Morning Vibes with your captain of Good Vibes. They call me Kwambox.
And Brian Mbunde here in studio.
All right. You know what you need to do. Call us up 0719 012 700. Today we're talking about body shaming. It's part of the conversation which we're calling Broken Society. Brian, have you ever been body shamed?
Yes, I have.
As a child?
Mm-hmm, mm-hmm. Even, okay, as an adult, because I'm tiny.
Mm-hmm. Yeah.
Guys know me as a tiny Bunde.
Mm-hmm.
And
Maybe you shouldn't call yourself tiny. Let's start there.
yeah, I'm slim.
Yeah. Yeah.
Slim thick. Fat yangu iko shy.
Uh-huh.
So guys used to point out, wanasema, na unakula na unoni.
Mm.
So guys literally when they see me feeding kawaida, wanasema each food inaenda wapi?
Yeah. Mm.
So each and every day they used to point out that, you guy, you literally feed so much, but you're still skinny. So just stop feeding sana.
Mm.
We kula like a normal person. And hapana.
Ulikuwa na minyoo? So it was natural.
But there's a time it actually got to me, especially when I was in campus, because so many people used to point out that, ai Buda, unakula sana na unoni.
Mm-hmm. Yeah.
So it got to me to a point where my appetite became bad.
Mm.
Nilikuwa nakula tu ka smoky mbili, shashiba.
Imagine. Mm.
Lakini siku hizi, okay, siku hizi nakulanga ka tano.
Hey, smoking mbili ni mob. Smoking. What? Sema kweli, God is watching you.
Okay, saba.
Ka 70.
Yes.
Umse ako na umse, I think uko na shimo pahali.
My metabolism is high, but when guys actually point out, by the way, things that they might be your flaws, but I'll notice at times it gets to you, unaanza kujinotice.
Yeah. Mm.
So even ukienda wedding, unaserve kitu kadogo because hautaki watu wakujudge venye unaenda home unakuserve supper, unafikiria mi hukulanga kawaida ka niko home kwangu nakula let's say chapo tatu, lakini huku since niko kwa mam na let's say so and so ako huko, wacha nitakula kamoja ndio sitaki kujichomea picha.
Yeah. Uo kula sana. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Kwa sababu hautaki eh. Okay.
Yeah.
Let me read what one listener has said, and then we go to the phone lines because there's a lot of people trying to call. Guys, I want to hear your stories. Have you ever been body shamed? I'm also going to share with you my story because inakaa watu wengi hawaelewi what body shaming is. And then we'll talk about the impact, the effect.
Mm-hmm.
I want you to share your story if you've been body shamed, labda umeitwa kanono, labda umeitwa kakonda, pum pum, sijui nini nini, yeah, whatever it is.
Pum pum. Mkonde.
Ama umeambiwa you are too, kichwa yako ni kubwa sana, macho zako ni kubwa sana, utoch, eh? That's body shaming. Unaambiwa lips zako, lips, me, by then nilikuwa naambiwa nikifura sana ati lips zinaguza floor. Imagine.
Guy.
Imagine. And so I had a complex growing up.
Yeah.
I thought I had huge lips. I thought I had like the biggest lips on the planet, which isn't true.
Mm-hmm. Yeah.
I love my lips right now. But as a child, ilikuwa inafika point hata sasa tuko mbele ya wasee na watoi wengine, nina tuck in lips.
Yes. Mm-hmm. Ndio. Ah.
I swear. Body shaming. So we're going to talk about that. Tupigie simu kama you understand and you have an experience with that. Let me know. Harold, thank you so much for sharing. Harold ametuambia hapa, all his life alikuwa anaitwa Kanoru.
Mm-hmm.
And even his childhood friends to date call him Kanoru. It's so bad because, in fact, they had a song for me due to my chubbiness called Kanyama Kanoru.
Hey. Okay.
Harold says this, I asked him, how did it make him feel? And he said, I was saddened by it and it stuck with me, especially in standard 6 when a teacher told me to stop eating mafuta.
Mm-hmm. Wow.
20 years later, I met I met the teacher outside Kencom and I had instant goosebumps, even as an adult, just thinking of what she told me then. Can you imagine? So body shaming is a real thing, guys, and that's the conversation we're having. Let me tell you, there's so many people. Harold, thank you so much for sharing that story. There's so many people walking around in society carrying burdens because of your words. You know, you say some words and you think that you know very well that that's not a compliment. You're trying to make that person feel bad. You're trying to make that child feel bad. Imagine a child ako class 4 anatembea akifikiria maneno kama labda wacha ni tuck in my stomach ndio nikipita ile nini watu wasiniite kanono.
Ndio. Kwenda kwa swimming pool unaogopa hata kuenda.
Imagine watu wengine wakicheza football hautaki hata kuingia hapo kwa sababu unataka we ni kanono sana hata hatuwezi cheza.
Ama utakuwa kipa.
We ni mrefu sana hata huwezi toshea nini watoto wengine. You know what I mean? Hiyo ilikuwa shida yangu, man.
Okay, akipole.
Ilikuwa naambiwa ati siwezi cheza na watoto wengine kwa sababu mimi ni mrefu sana. I mean, people.
Were you ever bullied in secondary?
Oh, Bruh, bruh.
Uh-huh.
Tutaongea juu ya hiyo story baadaye.
Aya.
Let's give people a chance to share their stories. Today, of course, is body shaming. Ruth, good morning.
Morning.
How are you?
I'm very fine.
Karibu sana kwenye show. Ruth, share with us your experience.
Yeah?
Have you ever been body shamed?
Yeah.
Uh-huh. What happened?
Nikiingia form 1, mi nilikuwa naambiwa, as in, teacher alinipatianga jina akaniita Kabuda.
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 Eh.
Kwa nini?
As in, it's according to my body.
Wow. Are you serious?
Yeah.
And how did that make you feel, Ruth?
Sometimes ina feeling bad cause mtu anakupatianga jina enye si yako, but sometimes it's fun.
Yeah, so uli embrace.
Eh, nilikubali kwa sababu kila mtu uniita tu hivyo.
So sahii watu wanakuita Kabuda.
Eh, shule hata ukuja ulize Ruth, hakuna.
Now, wow. So wanasema wewe unaitwa Kabuda. Ruth, sahii bado uko shule?
Eh, sahii ndo niko form 4.
Form 4. And initially sale ule mwalimu alikuita, ulisikia, did you feel any type of way?
Yeah.
Ulifeel bad ama ulikuwa tu sawa nayo?
Hapana, si kusikia vibaya. Mi nilikuwa tu sawa na yeye.
Ah, okay. Ulikuwa tu sawa nayo.
Eh.
Okay, so Ruth, I don't think that's body shaming, because body shaming inabidi, okay, it is body shaming.
It is.
It is body shaming, actually.
Yeah.
All right, Ruth, but you are okay with it.
Yeah.
All right. Thank you so much, Ruth, for sharing with us, and do have a great morning, eh? Na usome.
You too.
Na usome, usikose kusoma.
Eh, sawa.
All right. Ruth there, Form 4, and she's saying, yo, me, I was body shamed, but I owned it.
Yeah.
Nani? Unaniita kabuda? Sawa, mi ni kabuda.
Nitaka nono nitakukalia.
Maze. But it's not the same for everyone, you know?
Yes.
Not everyone is as strong as Ruth. Patrick.
Hi, morning.
Habari ya asubuhi.
Haya, huko Kitale iko sawa, lakini nauliza hivi,
Kabisa.
Uliza.
nimesikia tu, unajua sija confirm vizuri kabisa. Nasikia kuna ajali imefanyika Moi's Bridge to Kitale, but sijajua vizuri because I'm far from that place. Nimesikia tu kuna ajali mbaya, lakini sijaijua, sijui nitafuatilia, alafu mtuambie wengine.
Tutafuatilia tukwambie.
Sasa mi nikiingia kwa mada jo, nilikuwa naibisha jina lingine mbaya paka hata nilikuwa nimekosana na watu sana, hata paka kwa boma naitwa jina mbaya wakati hiyo bwana. Oh,
Wa. Na.
unajua kikwetu sasa kuna mosquito inaitwa Suna. Suna Migori, unaona? Sasa hiyo jina nilikuwa naitwa, I was very thin.
Oh.
Sasa nilikuwa naitwa na wazee bwana kwa shule 1997 huko 98 naitwa kwa shule bwana na wazee. Oh, huwa sipendi hiyo jina kabisa.
Na ilikuwa inakufa, so sale ulikuwa unasikia unaitwa hivyo. Uliwahi ambia mtu yote kwamba hii jina huipendi?
Sasa kama upendi, lakini sasa ni mzao wa vijana, si unajua mkiwa teenager vidogo vidogo unaitwa itwa tu hata ukipita mahali. Sasa nilikuwa afraid, hata sitaki kutembea tembea mpaka unakosa mabeste, unaona.
Imagine.
Ilikuwa ni jina ambao unajua jina lingine kuna lile linakufaa, lakini vile wewe uko mwembamba mtu anakuita hivyo, na wewe unajua watu hawapendi kukuwa wakonde sana. Sasa unaona eh?
Ni ukweli.
Najua unajivunia kama wewe ni mnono, unaweza jivunia hata unapenda, unatembea ukiwa umenona, lakini uko silimu bana, hata wanavyosema unaweza vunjwa.
Patrick.
Sasa unaona inakufanya intimidation kabisa.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mimi nilikuwa nachukiwa mpaka kwa boma, ni ukikosea mzazi anakuita hiyo jina. Sasa ilikuwa inanisumbua akili, lakini nashukuru sasa niko miraba 8.
Na Patrick, time ulikuwa na grow up, ulikuwa unafikiria, okay, since wananiita mimi ni mkonde, wacha nikule ninone, at least ni change, ndo I change pia nickname yao.
Wow.
Hata sasa watu wanao mbamba nao kweli wanakula, lakini unoni. Sasa unaona ukikosea mzazi na umekula sana anakutusi, yani hasira, badala kukupiga ili akuite hiyo jina ndio yani utoke mahali yako.
Okay.
Sasa ilikuwa ni mbaya, tuitange watu majina kulingana vile wako bana, lakini hiyo kukonde sana si poa.
Wow.
Okay.
Inaweza fanya mtu hata ajihange bana kwa kuhusu tu jina.
Asante sana. Ni ukweli. Ni ukweli.
No, so don't try this at home kuita watu majina mbaya mbaya.
Ni ukweli. Thank you so much, Patrick, for sharing, eh? And have a great day. Patrick there from Kitale. You see, this is the thing you need to understand about body shaming. Ladies speak about this a lot, right? And when you speak about body shaming, unasikia tu watu wanasema, don't, siku hizi wanasema, don't talk about fat people.
Yes.
And I find it ridiculous because when it comes to body shaming, everyone has something. Listen to me, guys. Kila mtu think of your body right now. MVPs, help me out here. Look at your body right now, right? Uko na kila kitu yenye ulipatiwa na Mungu, si ndio? Yenye ulipatiwa tu hivyo, hiyo ndio uko nayo. There must be things ukijiangalia kwa hiyo mwili yako zinakupatia, you don't like looking at them too much. Think of when you stand in front of the mirror. There are parts yani hautakangi kuangalia sana, lakini kuna zile zenye unapenda. Labda if you think you have cute eyes, kila time unapenda kujiangalia kwa kioo, cute eyes, si ndio?
Ka six pack hapo.
Ukifikiri labda mapua yako is too big, you don't even like looking at yourself in the mirror. Yeah? If you think your ears are too big, chances are una try kufunika masikio yako na nywele. Now imagine, yeah, hiyo kitu yenye we mwenyewe haupendi kuangalia, yeah? You don't even like looking at it. Now someone in their infinite wisdom or lack of it anakuja na kuambia, na nisai tuseme Brian, maybe it's your nose, right?
Yes.
Anaingia tu room kama ameanza kusema, "Hey, Brayo, hiyo mapua yako mazee ni kubwa, hata naweza kuiona kutoka Mombasa bana, umepaka mafuta yote." Alafu si tucheke. But you yourself, you know that you already have issues with your nose.
Ndio.
Huu mtu amekuja hapa amekuongezea issues sasa. Utacheka ukitoka hapo. Kila time, hata sasa leo you're in a random, unasikiza redio alafu mtu seme nose, you're in a trigger. Unaanza kusema, "Is someone looking at my nose right now?" That's body shaming. 26 minutes past 8 a.m. Share with us your story. Everyone has a story. There must be something mtu anashinda kikuambia na unachukia hiyo kitu maze.
Good vibes only on Vybez Radio.
But in this hour, Broken Society, tunaongea juu ya body shaming.
Yes.
Eh? And I mean, the messages that people are sharing with us, they're so interesting. Shout out to you and those to Ruth, who's also shared with us, to Patrick, Dola, Brayo. Call us up, 0719012700. Have you ever been body shamed? Kuna kitu yenye uko nayo kwa mwili yako yenye mtu anashinda akisema tu yani all the time, eh? Mazi, we, okay. Unajua watu wenye ukwanga macho, yani macho moja nika imelegea chongo, wako macho chongo.
Mcho kom. Cho.
Yeah. Imagine you okay, it can be a bit difficult looking at mtu mwenye ako na macho chongo because yani aujui pale anaangalia. But that's a condition ako hivo, or a chipped tooth.
Oh yeah, or a chipped tooth.
You understand? Unashinda tu kimention mpaka unafika point yani huyo msee anaongea ni kama amefunika mdomo.
Ndio.
You understand what I mean? You're doing this to kids. Parents, you're doing this to your kids.
Maze kuna dis fulani nilisikia bro wangu akiambiwa ati amenona, akianguka watu watakuja wachote mafuta.
Yeah.
Uko really?
Jesus. Jesus. Brayo, wewe ndio ulimwambia.
Halo.
Erastus.
Hello.
Ni aje, ni aje bro?
Poa poa.
Miritini nakupelekaje leo asubuhi?
Huku kuko poa, nikamvua mvua kidogo.
Hata sisi hapa nikamvua mvua, lakini yetu ni baridi, yako ni ya joto.
Haya huku ni ya joto.
All right, Erastus, welcome to the show.
Haya, thank you.
Unachangiaje leo body shaming?
Hey, acha nikwambie majina tumeitwa, karibu uchange jina yako ujiite yenye unaitangwa sasa.
Imagine. Wewe ulikuwa unaitwaje?
I remember nikiwa class 8 kuna mwalimu alikuwa anapenda kuniita Mutembei. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa Berlinga, alafu nilikuwa nafungua huko ma staff room. So siku moja aliniita akaniambia, wewe unapenda sana kutembea hata kuliko Mutembei mwenyewe.
Kai.
Nikasikia nimeudhika. Mwingine naye nikiwa hiyo tu class 8 sikuwa nashikanisha mahesabu. So siku moja nilitangwa huko staff room, akaanza kunisomea, akaniambia ati we na venye uko mkubwa na hii masikio yako inakaa masikio ya njera, yani huwezi shikanisha kitu.
Jesus.
Lakini hiyo siku naye alipata.
Ulimrudishia? Ai. Hey, Rastas.
Unajua yani alikuwa amezoea, yani alikuwa amezoea kutusi kila mtu.
Ah.
So hiyo siku yani alipata, tulimpangia hata yeye.
Okay.
Majina yani ni mingi, unasikianga mtu anaitwa jina hiyo siku mzima huwezi soma.
Imagine. Thank you so much, Erastus.
Hata si kwa mashule peke yake.
Yeah.
Hata huku nje unasikianga tu mtu amekuita kijina. Nasikia vibaya.
Okay. Erastus, asante sana for sharing with us your thoughts. Now, I just want to go back to what we're talking about. So, body shaming. Body shaming ni mtu anakuita jina ama anakufanya ufeel bad juu ya kitu yenye iko kwa mwili yako na hawezi change. So tuseme kaa mtu anakuambia, okay, let me read some messages here.
Okay.
BJ Solomon anatuambia, wa Kwambox, LD people call me kijana fupi round just because I'm short. Eti haujui tumbo ni wapi, kifua ni wapi. It's so embarrassing. This is some of the things that we say out there out loud. And to be honest, amongst our friends, it might seem like the person you're meeting this kind of conversation to or these words to, ati Brayo atawezana nayo. But the truth is, haujui struggle yenye Brayo ako nayo na hiyo kitu yenye unamwambia. Unanielewa? Yeah. You might find Brayo, umesikia hata Patrick anasema inaweza kukudrive hata uende kujinyonga. Because maybe it's something about yourself yenye unaangalia na unasema, ah, I wish ningekuwa mkonde. Yeah? I wish unapata huo msee hata anakunywa ma citric acid ndio achome chome hizo fats.
Ndio.
Anajiumiza ndio aweze kufit in your box of what you think that they should be. You understand? It's so sad. William Modesty anasema, mazee, kitu kiu ni udhi ni kuitwa kafupi. That thing imenikula hadi I wish of being a police officer ikanitoka. Imagine. No, listen to what he's saying. Kuitwa kafupi, that thing imenikula hadi my wish of being a police officer ikanitoka. Are you hearing?
Yeah.
People's words.
It kills your psyche.
Your words. Your words are powerful, guys.
Yeah.
Your words are powerful.
You know, Kwambox, you've made me think. If I'm a stammerer, does it mean when someone calls me out, is it body shaming?
Yeah. No, calls you out and says, "Oh, you stammer."
Then I could joke about it.
Oh, you... No, if they say, "Oh, you stammer," that's not body shaming.
That's okay.
But if they're like, "Why
Okay.
they're shaming you for something that is yours.
Yes.
There's nothing you can do about it.
I was born like that.
You were born like that.
Itabidi mmezoea.
As in, that's how you are.
Yes.
Yeah.
Okay.
Brown. Let's talk to Brown because Brown is calling from Dandora. Good morning. Brown.
Nakuaje Kwambox?
Fiti sana. Habari asubuhi.
Nzuri mzuri.
Ulikuwa umeenda wapi hapo?
Mimi niko tu fine, bro yako fine pia hapo.
Niko salama sana bro. Hebu share story yako kama ushai body shamiwa.
Halo.
Ehe, unasemaje? Wewe umebody shamiwa?
Sasa unajua kwanza kama mimi tuseme light skin, jamaa light skin huko amechukuliwa ni watu wanafuga wanyonge si nini. So unapata ukiwa Raimo ulikuwa unatagua mzungu. So unapata kama ni place ya ball wewe hawezi kuweka, huwezi participate. Unaona wenyewe light skin yako haiwezi fanya kitu, unaona?
Wanasema wewe ni msofti.
Yeah?
Wanasema wewe ni msofti.
Wanasema wewe ni msofi, wewe ni aila si nini. Sasa hadi ikaenda up unapata ikaenda hadi nikuwe napiga zoezi, sikuwe msofti, watu wasidhani wewe ni msofti.
Aha. So wait, you turned it into a positive thing. Uliona venye wanakuita ukasema sitaitwa hivi.
Seme tu malight skin wote huko chukuliwa tu ni wasofti. Seme tu hivyo huko hivi 254, si ndio?
Yeah, ni ukweli.
Ni ukweli. Sasa unaona hivi ikaenda hapo nimekuwa mazoezi hadi inabaki hadi sasa hivi venye niko tu sasa naweza kuwa namleta na mtu heshima ndogo. Mtu anaona yeye ni msofti hawezi fanya kitu. Naona hapa ni kamzungu hivi. Sasa tunaona hapo light skin bado tuko tumeubwa ndogo sana.
Wow. Pole sana, Brown. Thank you for sharing with us. Thank you for sharing with us. Takes courage to share. Thank you so much. Have a great day, Brown.
Sawa.
And you see, there's someone who's listening, anasikia Brown ati ulikuwa unaitwa mzungu. Sasa kuitwa mzungu kwani ni kitu mbaya? Eh? Kwani kuitwa mzungu ni kitu mbaya? Because in that person's mind, maybe mwenye ako dark skin, anaona nika, watu dark skin pia tunaroastiwa.
Maze tunaroastiwa.
So it means mi nikiitwa light skin ndafurahi.
Yeah.
Unanielewa? But that's your perspective. I need you to understand the thing about body shaming, hauwezi tumia one blanket thing to fit all.
Yes.
Everybody has something that they are struggling with. Okay? Na hiyo kitu kwako inaweza kuwa si kitu, lakini kwake it's everything. 22 minutes to 9 a.m. Shout out to everybody who's tweeting at us. We're going to come back and read your messages on Facebook, on Instagram, and of course on Twitter, and get some more calls. Coming up, Starboy, Wizkid, and Chronixx Jam.
Good vibes only on Vybez Radio.
You're rocking with the best. It's your captain of good vibes. They call me Kwambox.
And Brian Mbunde here in studio.
Kumbuka, the conversation we're having in this hour is a topic that we are breaking down throughout the week. It's called Broken Society. We started on Monday with male privilege. Yesterday, we spoke about, right?
I think, okay, I don't remember the topic very well, but I think tulikuwa tunaongelea juu ya, oh yeah.
Racism in Kenya. Ai, we brother.
Kwambox, hiyo topic ilikuwa moto sana lakini
We itabidi u download some of the babes wenye umeweka kwa kichwa yako ndio ukuwe na space ya kukumbuka show, brother.
ni topic ya our ndio imenisumbua mazee.
Hey, Brayo. And then, of course, in this hour, today we're talking about body shaming. This is something that each and every one of us does definitely has experienced in one space or the other.
Yes.
And I love the fact that it's guys who are actually sharing their stories. Usually it's ladies who share, but a lot of men are also calling. Faustin.
Vipi Kwambox?
Fiti sana. Unasemaje leo?
Ah, mi niko poa, salimia Mbunde hapo.
Yeah, nimesalimika kabisa bro.
Ah, sasa mi body shaming nikiwa pale Chinga Boys nikiwa form 1. Nilikuwa na kutoa ndevu nikiwa mdogo tu, alafu voice ilikuwa imeanza kubreak. Ah, so nikiingia pale walikuwa wana boys wa form 4 ma form 3 wananiharass wakiniita, harassment ilikuwa juu hiyo time.
I can imagine.
So wakiniita kwa group, maybe wako group ka watu 10 hivi, wanaanza kukuambia, oh, maybe wanakuuliza, wananiuliza miaka, nawaambia mi niko na miaka 14, 15. So wananiambia, kwanza wanacheka, alafu mwingine wanaanza kukupiga ngoto wakikuambia unawadanganya
Wow.
miaka yako, unaona. So wananiambia hebu sema uko 20 years.
Wow.
So hiyo ilikuwa kitu inaniudhi, lakini I came to embrace it kwa sababu unajua ukiwa ni your peers ma form 1 unawatishia, unaona.
Yeah.
So wanakuona wewe ni bazenga, lakini saa the less kuna watu, ikifika ni maboza wengine wakubwa wakubwa, unaona, wana use it against you. Lakini kuna time una use it to your advantage, unaona.
Okay. Faustin, that's a very, thank you so much, because Faustin, can you imagine all the other young men? Oh, Faustin has left us, but can you imagine all the other young men who are listening to you right now, 14, 15, 15-year-old boys who are in high school, who have a similar story, and they're going through it right now.
Yes.
Boy wa wenyewe ameget ndevu. Yeah, just the same way we're talking about girls who get their periods early.
Yes.
Unapata chali akona ndevu, voice ime break very early. So umeingia hapo form 1 maze, ma form 3 wanakuambia we ni Buddha.
Ndio.
Eh, wachana Ruth.
We si kabuda, we ni libuda.
We ni Buddha.
Libuda.
Jibuda.
Jibuda. Yeah. You can imagine if he hasn't heard Faustin's story, he can think that he's the only guy.
Yeah.
Yeah.
Hata kuna mademu wengine wanakwanga na ndevu like two beards.
So, yeah.
Na kuna machali kama wanaanza kwa bully. I know there's some things you shouldn't laugh about. Speaking about stammerers, there's a pal of mine in high school, alikuwa BFF wangu na alipenda kutroll mastammerers.
Yeah.
Imagine he started to stammer.
Si unaona wanasemanga usichekele mtoto wa wenyewe kabla hujazaa.
Maze?
Solomon, habari ya asubuhi.
Niko poa.
Hata si tuko freshi kabisa. Leo tunauliza, have you ever been body shamed?
Hey,
Uh-huh. Share your story.
kwanza sana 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 sana.
Okay. Pole sana.
Haya, nilifanya hivi. Niliangukaga na dudhi.
Ati?
Niliangukaga na dudhi bonda yani, unaona?
Uh-huh.
Nikatoka jino mbili, si unaona?
Yeah.
Ndio.
Sasa watu walikuwa wananiita mapengo. Lakini nilikuwa na shika moto.
Wa.
Haki.
Pole.
But nilivumilia. Nikasema sinatoka hata dangu aliniingilia ndio pengine nikakataa. Nini? Unafaa unafaa kujiunderstand useme ili happen, ili happen.
Ndio.
Yeah.
Unafaa kujiitikia
Okay. So wewe umejikubali.
kabisa. Unaona hata sai warembo wanajileta wanasema home boy.
Huh. Niceness. Shout out to you, Solomon. Hey.
Big up to you.
Alafu
Uh-huh.
hata vijana wadogo wako huko, usijali ukiitwa ati sijui buda manonoma utete, usijali, kwani ni Mungu. Unaona kama ni mtu saizi angeulizwaje kwa box? Box ama bude ama somo ama ule mwingine amke, wangesema zi. But jaja ndio huwa anapeana uhai,
Exactly.
For sure.
ndio hiyo
Exactly. Thank you so much.
unafaa. Yeah, welcome.
Solomon.
Go on.
Umeongea kaa wase watano. Thank you so much, Solomon. Nakuwa na siku njema.
Pia nyinyi sana elekea Limuru soko.
Have a great day. Na travel safe. Travel safe.
Okay, wagwan.
All right. Solomon. Wow.
Victory after banter.
I love that story. I love that story. I love that story. He took something that he couldn't change about himself, that people had made it a laughing point in his life that used to irritate him to a point anataka kushika na wasee war.
Yes.
Lakini Solomon alidecide to own it, embrace it, because what can he do?
Yes. Yes.
Amesema saa Jaja ndio anapatiana life. So hawa wase wanamwambia. Now, the ladies wanajileta.
And I represent Solomon.
Can you imagine? That's what I like to hear. Let's talk to someone else. Graham, good morning.
Morning Kwambox.
Habari ya asubuhi.
Mimi niko poa.
Hata mimi niko freshi kabisa, Graham. Brayo pia yuko poa.
Ah, pia bro yako kiti.
Ako fiti.
Solo, usha experience body shaming?
Ah, mara mingi.
Ehe, share story yako bro.
Yangu ni macho iko na nini moja iko nika imelala.
Okay.
Sleepy eye.
So people used to laugh at me, wananiambia ni chongoo nini, but ime reach a point nakuja kwa prove hii macho si ati ioni inaona.
Mm-hmm.
So they have been shaming me, but most of them si hata nikipatana nao si ati wako far much ahead.
Yeah.
Yeah. We are almost the same level, but me naona niko ahead of them because maybe I did something they have not done.
Imagine. Graham, can I ask you something?
Yeah. Yeah.
When people would make fun of your eye, how would it make you feel?
I used to feel bad. I used to get wild, but it reached a point that niko hivi na nitakaa hivyo.
Yeah? Mm-hmm. Mm. Graham, kuna mtoi sahi, labda ni teenager, because I can imagine you're no longer a teenager.
Yeah.
As a teenager right now, you can remember how you used to feel in your teenage days.
Yeah.
That even used to make you go wild. There's that boy, that girl who's in that space right now.
Okay. Okay.
What would you tell them?
I've found several of them, young ladies, watoto wadogo wako hivyo, but what do I do?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Huwa namuembrace, namwambia tuko pamoja, tuko wengi.
Mm.
Yeah, keep it strong, you'll be successful, isikusumbue.
All right. Thank you so much, Graham, and have a great, great day.
Okay, you too.
Graham there from Imara Daima sharing the stories. These are ordinary people, everyday MVPs who are sharing their stories and telling you they have experienced body shaming. I'm going to take one more phone call before we get back into the music. Brayo, hizi stories zinakutouch?
Maze kitu nimelearn, watoi wanakubody mingi. Then later on when they grow up is when they realized, ah, kumbe this is something this guy couldn't change. And the worst thing.
Halo halo ba.
Mkaveli bana, una interrupt conversation yetu. Uko fiti?
Nasikia mkiongea niko fiti.
Welcome to the show.
Saa mi body shaming. Mi naona watu shule huu niita ozone.
Wakuita?
Ozone.
Ozone. We ni mrefu.
Ozone layer. Azi mapua ni kubwa inavuta oksijeni yote.
Oh my God. What?
Iza bro.
Pole, pole Mkaveli.
Sawa, huu niita ozone juu mapua ni kubwa.
Hii kumekufeelaje?
Some mi feel vibaya, unajua mkiwa pahali mnakula story, mtu anasema tu ati hewa imeisha, umevuta yote ikaisha.
Iza. And what was your reaction wakikushow hivyo? Una catch feelings ama tu unanuna tu unakanyagia story?
Una develop tu another story ya kupoteza hiyo idea.
Okay.
Let me ask you Mkaveli, ukijiangalia kwa kioo, wewe unaona nose yako iko aje?
Ni true, ni kubwa.
So kabla wasee waanze kukuambia nose yako ni so, initially ulikuwa unafikiri nose yako ni so?
Sikuwa nimegundua ni kubwa. Sasa watu wameanza, after wameanza kusema ndo nikagundua.
Na hii kitu inakuhurt.
Huu hurt mtu lakini saa unajua tu utaishi na ujanja, usikosane na kila mtu.
Mkaveli, stay strong mazee. Umesikia venye huyu msee anaitwaje? Umesikia venye huyu msee wetu, who's that? Graham amesema. Na umesikia venye nani pia, there's another guy hapo pia amesema solo ni sajaa mazee pekee upatiana uhai.
Nimesikia. Solo.
Unaniget? So I think you need to embrace it. In fact, unajua fikiria hivi Mkaveli. God alikupatia more. Unanielewa? So you have to own it. You have to own it. Hawa si mtamaliza high school waache uendelee na maisha yako, hamtapatana tena. Unaniget? Yeah, wachana wasi. Wasikupatie stress.
Sawa kwamba.
Thanks so much Mkaveli for sharing your story. Wewe usijali, mimi nakulove tu venye uko.
Thank you.
All right. Mkaveli there. And you can imagine this is a guy in high school. Anaendelea tu na hii body shaming.
Yeah.
And we've all been part of it in different capacities. Kwa sababu ile kitu yenyewe, it doesn't bother you. You speak about it. Like, ah, cheki Brayo hapa ni mdark.
Maze.
Lakini ujui Brayo kila siku akienda home mazee, 10 a.m. anaenda kulia Kwambox mazee. Yeye ni kana ni bully.
Kwambox niliomba nizaliwe light skin maze.
Imagine. Mimi niliomba nizaliwe mfupi. Eh, nisikuwe na miguu kubwa. Unajua, Brayo, let me tell you a story. Can you imagine sasa nilikuwa na join form 1?
Yes.
Akiwa
Sema.
so unajua mimi move size 42. So I wear a size 8 shoe. I'm 5'11". I'm tall.
Yeah.
And people would make you feel like... So my dad used to make this comment, shout out to my dad, that we itabidi utaoa fundi wa kiatu sasa. Sasa kana kununulia kiatu kila tamu ukienda shule.
Ndio. Una extend na kuextend na kuextend to size.
Itabidi uoe cobbler.
Cobbler.
And it used to be a running joke in the house.
Yes.
I didn't mind it. So one day I went, when I was joining Form 1, and this guy looked at my foot, akaniita Godzilla.
Yes. Ah.
Akaniambia mguu yangu ni so sana. Wakaanza kucheka.
Ndio.
And the conversation of course is, ai, madema wakwangina, madema wanafaa kuwa na mguu ndogo, sijaielewa hiyo logic. And so I walked around with that. Nilikuwa tena nataka kuficha miguu. To some point that sale naenda kununua kiatu, I would buy a smaller shoe subconsciously. You understand?
Okay.
I walk into the shoe shop.
Yes.
Msee wa shoe shop ananiangalia na ananiambia, hiyo kiatu, we ni size 42.
Ndio.
Namwambia nilete 40.
Yeah.
Unaniget?
Itakuwa fitting vizuri.
Because I don't want people to make fun of my foot.
Okay.
Until ilifika 2 points nikasema, ah, mimi sale natembea mi ndo nasikia uchungu. Why am I listening to people?
Yes.
And I let it go.
Okay.
I love my feet.
Okay. And right now you
I love my height.
I love my baggy lips.
Yes.
Yeah. And there's someone who's looking at me and saying, I love my mapengo, because there's nothing I could do about it.
Hata kihara ya kichwa.
Forehead, whatever it is that you have, embrace it. Because trust me, there's someone who's out there who, for them, they want to point out that thing that is in you. If you walk around allowing for them to take that power away from you, utashinda kaa utakuwa kama mimi. Kasa hii ningekuwa nimekaa hapa kwa studio na size 40. Miguu inaniuma twa, lakini niko na kiatu yenye watu watasema miguu yangu ni ndogo. Can you imagine?
Ningekuwa tu hapa nikikutroll nikisema, ai, Kwambox, kila saa studio mniaje inanuka tu miguu.
Sababu nimejifinya hapo kwa kiatu yenye it's not my size. I was body shaming. Guys, let's do better. From the stories you've heard, it tells you that you can be more sensitive with the remarks that you make, especially to children. And I know there are some young people who are listening to me. Maze, usiwache watu wakuambie. Watakuambia, watashinda wakikuambia maisha yako yote. So whatever they tell you, we sema sawa, mapua ni kubwa, miguu ni kubwa, maze mi ni mrefu hata na nimefika kwa ozone layer maze. Yeah, it's true. So
VybezRadio, we rule the nation in this generation.